Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Katika kura za maoni katika kinyang'anyiro cha urais wa Marekani, Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani, amemuongoza Donald Trump, rais wa zamani wa Marekani, kwa asilimia 2, huku Kamala Harris akipata asilimia 44 na Donald Trump akipata asilimia 42, tofauti ya asilimia 2, huku watu wakimpa nafasi kubwa kwa sasa Kamala Harris kushinda uchaguzi huo wa urais wa Marekani dhidi ya Donald Trump. Makamu wa rais Kamala Harris alipata ushindi wa asilimia 2 zaidi ya Donald Trump wa Republican baada ya rais Joe Biden kumaliza kampeni yake ya kuchaguliwa tena na kumpitisha Kamala Harris kama mgombea katika nafasi hiyo. Kura ya maoni ya Reuters imeripoti ya kwamba Biden baada ya kuachia ngazi kwa asilimia 2 zaidi, Kamala Harris amemshinda Donald Trump. Hiyo inalinganishwa na upungufu wa pointi 2 ambao Biden alikabiliana nao dhidi ya Trump katika kura ya maoni ya wiki iliyopita kabla ya kuondoka kwenye kinyang'anyiro hicho siku ya Jumapili. Kura hiyo mpya ya maoni iliyofanywa Jumatatu na Jumanne ilifuatia kongamano la kitaifa la Republican ambapo Donald Trump mnamo Alhamisi alikubali rasmi uteuzi wa tangazo la Biden Jumapili kwamba anaondoka kwenye kinyang'anyiro na kumuidhinisha Harris Kamala kama ambaye anaweza kuchukua nafasi hiyo. Harris ambaye kampeni yake nasema amepata uteuzi wa kidemokrasia aliongoza Trump kwa asilimia 44 hadi 42 katika kura ya maoni ya kitaifa, tofauti ndani ya asilimia 3 ya makosa. Harris na Trump walikuwa wamefungamana kwa asilimia 44 katika kura siku ya Julai 15 na 16, na Trump aliongoza kwa asilimia 1 katika kura ya Julai 1 na 2, zote zikiwa ndani ya tofauti sawa ya makosa. Ingawa uchunguzi wa nchi nzima unatoa ishara muhimu za uungaji mkono wa Marekani kwa wagombeaji wa kisiasa, mataifa machache yenye ushindani kwa kawaida huelekeza usawa katika chuo cha uchaguzi cha Marekani ambacho hatimaye huamua ni nani atashinda uchaguzi wa uraisi. Mchambuzi wa kampeni za Trump alipuuza upigaji kura wowote unaoonyesha ongezeko la uungwaji mkono wa Kamala Harris, akisema kuwa kuna uwezekano wa kuona kuongezeka kwa umaarufu kwa muda kwa sababu ya kuenea kwa vyombo vya habari vya kugombea kwake mpya. Lakini pia tukio hilo linaweza kuanza kujionyesha kwa siku chache zijazo na litadumu kwa muda, mchambuzi Tony Fabrizio alisema katika risala iliyosambazwa kwa waandishi wa habari na kampeni ya Trump. Wagombea mara nyingi hutarajia mchujo baada ya kukubali rasmi uteuzi wa chama chao kwenye kongamano zinazosimamiwa na runinga kama vile Trump wiki iliyopita, lakini kura ya maoni haikuonyesha dalili yoyote. Punde au la, kura ya maoni ya hivi majuzi zaidi ya Reuters ilisisitiza mantiki ya Joe Biden kujiondoa kwenye kinyang'anyiro na kwa Kamala Harris kuchukua nafasi yake kwenye tiketi. Harris anaonekana akiwa mkali kuliko Biden Trump. Takribani asilimia 56 ya wapiga kura waliojiandikisha walikubaliana na taarifa kwamba Kamala Harris alikuwa mkali kiakili na anaweza kukabiliana na changamoto ikilinganishwa na asilimia 49 ambao walisema sawa na Trump. Ni asilimia 22 tu ya wapiga kura walimpima Biden kwa njia hiyo. Biden mwenye umri wa miaka 81 alimaliza juhudi zake za kuchaguliwa tena baada ya mjadala na Trump ambapo mara nyingi alikuwa akigugumia na kushindwa kupinga vikali mashambulizi ya Trump ambayo yalijumuisha uongo. Takriban asilimia 80 ya wapiga kura wa kidemokrasia walisema walimwona Biden vyema ikilinganishwa na asilimia 91 ambao walisema sawa na Harris. Robo tatu ya wapiga kura wa Democratic walisema walikubaliana na taarifa kwamba chama na wapiga kura wanapaswa kuwa nyuma ya Kamala Harris sasa, huku robo tu wakisema wagombea wengi wanapaswa kushindana kwa uteuzi wa chama. Wakati wapiga kura katika utafiti huo walipoonyeshwa kura za hania iliyojumuisha mgombeaji huru wa urais Robert F. Kennedy Jr.
Harris alimuongoza Trump asilimia 42 hadi 38. Faida nje ya ukingo wa makosa. Kennedy aliyependelewa na asilimia 8 ya wapiga kura katika uchaguzi huo bado hajahitimu kupiga kura katika majimbo mengi kabla ya uchaguzi wa Novemba 5. Harris alifanya kampeni katika uwanja muhimu wa vita wa jimbo la Wisconsin Jumanne. Alipata uungwaji mkono kutoka kwa viongozi wakuu wa chama na umakini umeelekezwa kwa ambaye atamchagua kama mgombea mwenza wake. Wengi waliojibu katika kura ya maoni ya Reuters walisema hawajui lolote kuhusu wanademokrasia wanaoonekana kuwa wateule wanaowezekana kujiunga na kiti cha Harris, yaani kujiunga moja kwa moja na tikiti ya Harris. Takriban mmoja kati ya wapiga kura wanne waliojiandikisha walisema hawajawahi kusikia kuhusu waziri wa uchukuzi wa Marekani Pete Buttigieg, mgombea wa urais wa zamani wa chama cha Democratic ambaye alikuwa na alama ya juu zaidi ya upendeleo asilimia 37 ya wagombea wenza wa Harris katika uchaguzi huo. Mmoja kati ya watatu hakuwa amesikia kuhusu gavana wa California Gavin Newsom, na karibu sehemu hiyo wakisema walimtazama vyema. Nusu wapiga kura waliojiandikisha katika uchaguzi huo walikuwa hawajawahi kusikia kuhusu seneta wa Arizona Mark Kelly, na theluthi mbili hawakujua lolote kuhusu gavana wa Kentucky Andy Beshear. Kura hiyo ya maoni iliyofanywa mtandaoni iliwachunguza watu wazima 1241 wa Marekani kote nchini, wakiwemo wapiga kura 1018 waliojiandikisha. Kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi, lakini kubwa zaidi ni maoni yako ni muhimu zaidi.